Wapi jamani?
Kwamba kuanzia katika viongozi wazee ambao ni wahusika wakuu kwa ajili ya kushughulikia kwa sababu ng'ombe.
I'm in love with you. There's nothing I wouldn't do. Catch a bullet for you. Round the world, you're looking for love. I leave the night smiling.
Je, hapa kucheka?
Asante sana MC.
Naomba nitetee, hizo ni protocol ambazo ziliwekwa, na hilo swali lako atakuja kulijibu mwenyewe, nadhani nitaridhika.
Protocol ipi?
Kwa hiyo labda nipe.
Hichi ndicho ambacho kinakosekana. Mtu anaweza kukutana na degree kabisa, ana masters, wengine wana PhD, lakini amekosa motivation tu ya kwamba inawezekana na anakwama hapo. Kwa kitu tulichokifanya ni kikubwa, na next time ukiandaa event mtushirikishe mapema, tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza kuwasaidia mkafanya vizuri zaidi. Sawa? Zaidi ya yote, naomba na ndugu yangu wa stem cells, you're doing a great job because sasa hivi magonjwa ni mengi sana. Na kama Watanzania watapata kujua hivi inaweza kuwasaidia. Kwa hiyo tuongeze nguvu tuwafikie watu wengi zaidi. What is money if you are sick? It doesn't help you. So hao vijana very shortly watakuwa mamilionea kama kina Mbosso. Sasa kama hawajarekebisha afya zao tutawapoteza mapema. Kwa hiyo ni Tony Special Talk. Sasa mara baada ya kuobserve your protocol, nianze kwa kusema kwamba nitaongea vitu vitano vya muhimu. 5 things that you need to learn very quickly ili uweze kufanikiwa kwenye maisha. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja kabla sijaanza kuongea hayo mambo. Wangapi mpaka sasa hivi tangu tulipoanza, tangu Shamu ameanza mpaka Mbosso amemaliza, tayari umejiona kabisa kwamba unaweza kufanikiwa? Wangapi? Si, naomba ujipigie makofi kama umeona. Sasa kufanikiwa inawezekana kabisa, especially kwenye taifa letu la Tanzania. Watu wengi sana wanaogopa kuishi Tanzania, wanaona nchi tayari ishakuwa ngumu, nchi ishauzwa. Kuna mwingine akasema Bongo mimi bahati mbaya tu, yaani bwana ningekuwa Ulaya tu. Lakini nimeenda Ulaya, nafahamu maisha ya kule yalivyo. Maisha ya Bongo ni rahisi zaidi kuliko maisha ya Ulaya. Ulaya, Rachel, Ulaya usingeweza kuleta juisi yako hapa. Huwezi kuleta juisi mpaka isajiliwe, sijui ipitie wapi, sijui nini. Sasa hivi unaweza ukaamka ukauza maji tu stendi na watu wakanunua na ukatoka. Lakini not in Ulaya. Sasa hivi hapo unaweza ukajiita fundi gereji, japo tu ukafungua kigereji chako, sio Ulaya. Everything is certified, but here you can, unaweza ukatoka kirahisi. Kwa hiyo maisha hapa ni mepesi sana, sema ni kwa sababu hatujaelekeza vizuri. Sasa nachotaka kukusaidia cha haraka, nataka nikupe skills 5 kwa haraka uendelee kujifunza kuanzia leo unapotoka, na hizo skills ukiziendeleza maisha yako yataendelea kufunguka kwa kadri ambavyo unaendelea katika maisha. Hello? So naomba unisikize kwa haraka zaidi sababu nitaongeza tano zinatosha kwa leo. Skill, what is a skill? Skill ni kitu ambacho unaweza kujifunza. Talent unazaliwa nayo. Kila mtu hapa ana talent, sema tu hatujui talent zetu. Lakini nachotaka tukizungumze leo ni skill. Sema skill. Hata kama unasikia Kiingereza sema skill. Unaweza ukajifunza darasani, lakini pia unaweza ukajifunza mtaani. Nitakupa mfano mmoja. Kila kijana au kila mtu ambaye anazaliwa duniani anakuwa Na uwezo maalum ambao Mwenyezi Mungu anakuwa amekupa unaoitwa kipaji. Hicho kila mtu anacho.
Fanya vizuri na imani mpaka umeniona mimi, kuna kitu ndani yangu umekiona ambacho ninaweza nikazungumza na vijana wenzangu, tukaelekezana, tukaelimishana. Huenda wao wakawa na elimu zaidi, ila kupitia kidogo ulicho nacho kwao nao ukaongezeka, au pia nao chochote cha kunishauri. Mambo vipi jamani? Jamani, karanga ziwatoshi? Mambo vipi? Aisee, nimefurahi kuwa na nyinyi hapa. Sitotaka kuwa mwongeaji sana, ila nataka nilenge baadhi ya sehemu ya stori za maisha yangu ambayo najua na wewe kwako itakufanya ujifunze kitu ndani yake. Mimi jina langu naitwa Mbwana Yusuf Kirungi. Nimezaliwa kwa wazazi wangu ni Mbagala ambapo wanaishi. Nilianza kufanya rasmi sanaa kipindi niko shule. Mimi nimesoma shule ya sekondari Kisota, ipo Kigamboni, iko karibu na Abdul Yumbe, ndio alikuwa anasoma huko. Nisiongope, sikuwa napenda sana shule, sitaki kuwa mwongo kwa sababu nilikuwa sina wasomi, mshanielewa hapo. Wenyewe hapa leo nasema bogus, mimi nilikuwa bogus. Na watu wanaambia kwa sababu sina kichogo ndio maana sina akili. Okay. Nilianza sanaa yangu rasmi kipindi niko shule. Nilikuwa naandika mashairi, nawaandikia watu kwenye makundi ya kuhamasisha, TAKUKURU, TAYOA, vikundi mbalimbali vya Ngonjera. Nilikuwa najaribu kutumia sanaa yangu shule kuonyesha kwamba nina kipaji, lakini sijui nitapita pita vipi mpaka nionyeshe sanaa. Lakini kipindi nasoma nilikuwa nafanya biashara ya kuuza chips nyumbani Mbagala. Nilikuwa na kabati kubwa tu. Nilikuwa nauza chips na pia nilikuwa nacheza football. Kwa hiyo nilikuwa nacheza cheza ndondo. Nakumbuka mwaka 2011 hivi, 11 12, nilikuwa naingia kwenda form 2. Mimi naingia form 2, likatolewa tamko kwamba sasa hivi ukifeli unarudia. Unaelewa kulikuwa na mambo ya ukifeli form 2 unarudia. Na nikaambiwa bwana sasa hivi bwana form 2 ukifeli unarudia. Nikasema mtume, nije kusoma na njuga. Watoto wapumbavu wanakuja kuja kusoma nini? Hiyo kauli nilikuwa sitaki. Na nilikuwa najua lazima nitafeli. Na nikifeli mambo ya aibu. Na aibu pale ile nyumbani, lakini shule tena unakuja na suruali na kama wanafunzi wa form 1 kama form 2. Mambo. Shule pale pale nikaanza kuimba. Japokuwa shule nilikuwa naandika tu mashairi. Nikawa nawaimbia imbia wenzangu. Kuna baadhi ya watu waliweza kunikatisha tamaa mapema. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Juma, tulikuwa tunamtaga Mashimbwe. Aisha yuko ananiambia siku, wewe sauti yako kama mbuzi. Naambia hivyo hivyo kabisa. Una sauti kama mbuzi, unaimba kitu gani bwana? Baada ya kuniona kumbe Juma anikubali. Ikabidi nikaandike wimbo wa kumsifia yeye ili anipende. Kwa kesho nikafuata mwanangu Juma, mimi nina goma, nataka unisikilize. Nikamwambia pale Juma nakukubali, sijui nini na nini, unajua na mpango. Akasema, yeye anataka kuandika wimbo wa kusifia wimbo nikukubali. Ndio unaoa. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo akasema bwana, kumbe mimi nazingua siimbi kitu. Lakini nilijitahidi mara kwa mara kwenye graduation za shule, nilikuwa natumia beats za watu, nishatumia beat ya kwaya, mimi Muislamu huyo. Nikaimba beat ya kanisani, nikaperform shule, nikaenda nikaperform, nikaanza itikadi za kwanza kutafuta sehemu ambazo najua nitapata zao, kwa sababu nilikuwa najua ndio mwisho wetu. Kila siku asubuhi walikuwa wakija chumbani kwangu wananikuta nalia. Sasa tulikuwa tunakaa wote wanne. Kilio kikazidi zaidi baada ya Slay kuhama, nikajua basi ya moto bendi inaisha. Wenzangu wakaanza kufanya kazi zao, nilikuwa na support. Japokuwa mimi nilikuwa sijaanza, ila nilikuwa na support kwa kuamini kwamba wakifanikiwa wao na mimi nitafanikiwa. Kwa sababu mashabiki wa Yamoto Bendi, mashabiki wa Yamoto Bendi ndio mashabiki wa Slay, ndio mashabiki wa Beka, ndio mashabiki wa Enoch, ndio mashabiki wangu sasa hivi na mimi. Kwa kama unaweza kumsupport Slay, ni support nilikuwa kazi. Ilinichukua muda mrefu sana kufanya maamuzi sahihi. Mimi nishapigiwa simu na Diamond nikakata. Utaamini? Nilipigiwa simu, njoo simu nikakata.
Nilikuwa naipenda ya moto. Lakini Rayvanny, Rich Mavoko ni watu ambao walinisema sana. Wenzako wanatoa kazi, utakaa hivyo mpaka lini? Kweli nashukuru Mungu sasa hivi nafanya kazi na wenzangu sana.
Wadada wengi wakiangalia naturalista au wakaka wengi wamezoea kuona naturalista ya nywele peke yake, si ndio? Kwamba mama naturalista. Kwa nini? Kwa sababu nywele yangu ni natural. Yes, my naturalista yenye R mbele, sawa, inatokana na neno naturalista.
Mimi Dodoma karibu yote, yani unajua Ima msanii wa Domseka. Lakini siko kwenye radio yoyote, siko kwenye TV yoyote. Na tuko na wanafunzi wengine wengi, lakini mimi ni msanii kwa sababu mimi nilikuwa naturally nikiwa na wengine naturally star. I mean naturally.